Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
Tena tangu tena anabadilika, anabadilika. Amen. Siku moja nilialikwa kwenda Amerika nikiwa pale Arusha. Barua ya mwaliko ninayo kwenda mji mmoja unaitwa Georgia, Atlanta. Barua ya mwaliko hii, nauli sina, nauli sina, lakini nahitaji niende kule Georgia. Nikaomba Mungu, nikasema Mungu, hebu hapa Arusha napokaa kuna matajiri, gusa tajiri mmoja hapa katika jina la Yesu. Nikamfungia. Unajua hata pesa tunafunga, nikifunga pesa zinakuja. Amen. Nikifunga pesa nafanyaje? Zinakuja. Haleluya. Baada ya kufunga nikakutana na huyo jamaa, nikasema bwana, naenda Amerika lakini sina nauli. Akasema nitakupa nauli lakini ukirudi nipe dola. Nikasema wewe nipe nauli, mambo ya dola achana nayo, nitakuja uchenji. Haleluya. Jamaa akafyatua noti pa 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 pa, nauli zikatosha na zingine pocket money. Panda ndege mimi huyo mpaka Georgia. Nikashuka Georgia. Haleluya. Unajua nakwenda wapi? Nalofyuka Georgia, sina mahali pa kwenda mimi. Kwanza natafuta hoteli yenye bei kidogo, naingia huko kulala. Nikaingia hoteli bwana, nikalala. Wazungu wakawa wanacheka, nasema huyu jamaa katoka wapi mweusi huyu? Mimi nikaingia hoteli nikalala. Baada ya kulala hoteli nikampigia Mwafrika mmoja, nikampigia nikasema Minami, alikuwa mtu wa Iringa. Minami akasema ndio niko hapa. Uko wapi? Hapa Tarango. Uko wapi? Yeye alikuwa anakaa Alabama. Alabama ni mbali sana. Mimi niko Alabama. Nikamwelekeza, akasema nakuja kukuchukua. Kule Amerika kwenye barabara ni kama hapa karibu tu. Kwa barabara zao ni lami tupu. Na gari kienda hivi alikutana na mtu, lingine napita juu, lingine chini. Minami akaja akanichukua kwenye hoteli, nikakwenda nyumbani kwake, nikakaa, mambo poa, mambo tiki, nikaendelea kuhubiri, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Amen. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Hapa nina vitabu hivi hapa, mchungaji atawaeleza. Hiki hapa ni kitabu cha historia, kimeandikwa na nani? Wewe mwenye macho, kimeandikwa na nani?
Dr. Daudi Kuselya.
Anaitwa nani?
Dr. Daudi Kuselya.
Dokta. Kwa nini nimeandika hiki kitabu? Na nimeandika kila kitu hapa. Utakuta Moses Kulola, utakuta Mathayo yuko hapa, utakuta kila watu waliofanya kazi yuko hapa. Hiki ni kitabu kingine. Alafu nikaandika kingine cha udaktari pia. Bwana asifiwe sana. Hichi hapa nacho kimeandikwa na Dr. Kuselya. Na kitabu hiki hakisemi hubiri maswali, wala usihubiri chumvi, wala usihubiri nini, hubiri nini jamani hapa? Sema neno. Hubiri neno. Hili imeandikwa hubiri neno, hakuna kuhubiri vitu vingine. Pole pole tu. Haleluya. Pole pole, maana hatuna speaker. Mtu asiyekuwa na speaker ataruka saa ngapi? Pole pole tu. Haleluya. Haleluya. Tulimba namna gani? Yesu tawala, maisha tawala. Yesu tawala, maisha tawala. Ane Bwana Yesu tawala, maisha tawala. Ane Bwana Yesu tawala. Hizo ni pambio tunaimba fupi fupi, na hizo fupi fupi tunapoimba zilikuwa zinaokoa watu. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo wa Nzuguni, fungeni, mfunge kabisa, kesheni, mkeshe kabisa. Tena sivyo tu kukesha, mtoe pesa sana. Hakikisha hela yako imejenga hapo. Utakufa, hela yako itasema kwamba fulani alijenga hapa, aliweka bati, aliweka makenji. Hela inasema toa hela ijenge. Haleluya. Toa hela ifanye nini? Ijenge. Na kukaribisha kwangu, nimejenga kanisa kubwa la kuchukua watu 600. Nimejenga peke yangu, nikitafuta msaada peke yangu, na sina Wakristo. Na sasa hivi huwa tunahudhuria, mara nyingine mnahudhuria Wakristo 40, 60. Kanisa jipya halijawekwa milango, lakini madirisha tumeweka. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wanaoomba na kufunga, na Mungu anaweza kuwabariki. Na tena mna mchungaji mzuri muombaji, na uombaji huo ndio unatakiwa watu kuomba.
Na Mungu anaweza kuwasaidia. Hebu Mungu awabariki kwa maneno haya machache ya kizee. Mungu awabariki ninyi. Nataka niwaombee Roho wa Mungu ashuke juu yenu, awapambu, awatie pambo. Amen. Hey, akutie pambo ya maombi. Na akikutia pambo ya maombi, na nakwambia utaona mambo yanavyonyoka na Mungu atakusaidia. Haleluya. Haleluya. Na mwezi wa pili pia tutakuwa na mkutano wa Korea kutoka Korea. Hata mchungaji wetu nitamwambia ashirikiane na wenzake pale. Huyo Mkorea anafanya vizuri sana. Akija kuhubiri anaangalia makanisa yasiyojengwa awasaidie bati. Kwa hiyo mchungaji wenu akiweko hapa, maana ana visehemu huko vijijini, anaweza akapambana na yule Mkorea naye akamsaidia bati. Haleluya. Lakini awe kwenye mkutano na kwenye kamati, na Mungu anaweza kuwasaidia.